Nous sommes très reconnaissants à Dieu.
Tunamshukuru Mungu sana njuu ya neno. Mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu yeye kunadumu milele.
Notre Seigneur lui-même
Na Bwana wetu ye mwenyewe alisemaka
se référant à
akilinganisha na wakati ya Noa na mwile wakati mule barikuya mwile wakati akasema njo paka vile vitafika wakati mwana wa mutu atarudia.
qui la tienne autrefois, reviendra. Et
Na hii njo ilikuwa ulizo, eske atapataka ile imani pala tarudia?
Autrefois, il
Hakika mwile wakati palikuwa bantu mingi pa dunia,
peu croyaient.
Lakini kiloko tu njo baliamini, bachache sana, bakiloko.
Et le Seigneur dit,
Na Bwana anasema mwana wa mutu atapataka ile imani, atapataka ile imani pa dunia pala tarudia, ni paka ndani ya bale alisumbulia nabo,
trouvera la foi en ceux à mis en lui
bale balimutegemea, baliamini neno lake.
Les autres de lui
Aba bengine bote abatamushituka.
En matière de foi.
Kwa mambo inaangalia imani, mimi nikala nunisema kuamini ndani ya Mungu ni mambo ingine na kuamini bile Mungu anasema binachana sana.
Beaucoup croient en Dieu,
Bamingi banamini ndani ya Mungu mamilioni, Kusema tu mamiliari, lakini kuamini Mungu ni mambo ingine.
des milliards. Mais croire Dieu, En Dieu,
Kuamini ndani ya Mungu, na ta shetani anaamini na anatetemekaka vile barua ya Yakobo inaisema, lakini kuamini ile Bwana alisema,
croire ce que le Seigneur, cela n'est donné qu'à ceux
ile inapewa paka kwa bale beku katikati ya taifa yake, bale beku mali yake, na ni kwa bale njo neno inasema ula namini vile andiko inasema.
C'est de là que vient aussi la parole, celui N'importe comment,
Hapana ula naminyakanya bila napenda, lakini ula namini vile maandiko inaisema. Kuku bintu mingi bile inafai kuvumbula hapa, kama mnaweza kuikumbuka mkifupi.
120 ans. Et nous devons faire très attention.
Ni mambo ya miaka 120 na tunapashi kusopoka sana juu Noa ashikubiri miaka 120. Tunapashi kukebange sana paile nenye kuandika mu Genèse 5 verset ya mwisho.
Lorsque Noé eut
Wakati Noa alikuya alienesha miaka 500, batoto yake Sem, Sham na Jafet balizalikwa.
ses fils Sem, Cham et À l'âge de 500 ans, c'est sont nés.
Alikuya na miaka 500, alikuwa na aba batoto tatu.
Ce qui est écrit au chapitre 6,
Kisha kunafuata hii banaandika mu chapitre 6
chapitre 7,
na mu chapitre 7
verset 5,
verset
verset 5,
chapitre 7 verset 5 barandika Noa alifanya yote mpaka vile Bwana alimuonesha.
exactement, Âgé de
Verset 6, Noe alikuwa na miaka 600 wakati mai Darika ilifika pa dunia.
le déluge sur la terre. 500 ans,
Kusema pala alikuwa na miaka 500, alizala bale batoto 500, na aba batoto balianza kuingia musafina na babibi yabo kufuatana na sauti ya Mungu.
lui naquit. Entrait déjà dans Avait 600 ans.
Na alikuwa na miaka 600 pale darika mai ilifika pa dunia.
Parfois lire avec un
Kumbi ni mzuri kusoma Mzuri sana njuu uvumbule.
pour s'en rendre compte. Dans Genèse 8,
Banandika tena mara ya pili mu Genèse 8 verset 13.
La sixième centaine d'années de la
Ilikuwa ni mu mwaka ya 601 ya maisha Noa.
Le premier jour
Ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwezi ya kwanza, mai ilikauka pa dunia.
séché de De nouveau,
Mara ingine tena ni mpaka miaka 600. Ile ni bamba sana pa hii ni hii verset 11.
La colombe revint
Ua alienda kwa Noa kumangaribi, na tazama kumulomo yake Alikuwa na liani lya olivier, lya muchi ya olivier ya mubichi.
vers le soir. Qu'elle avait dans le bec feuille d'olivier. Et je ne sais pas si
Uwa shiwe kama munevumbula Ndugu Branham alianza kuimbaka ye mwimbo
Dans la prédication ou dans
mu kumwisho ya mahubiri yake ya mu Desembre 65, kummoja ya mahubiri yake ya kumwisho aliimba mwimbo ile ya La Colombe Blanche comme neige, na alianza kulinganisha Noa namna kani Mungu alimupa alama kupitia huyu ua ule alimtumia, Ule aliendaka analulia na jibu kumuonesha kusema mai inashuka, Na alikuwa ni liani ya muchi ya olivier ya mubichi.
Et il se Noé, donné un signe envoyé et qui ramené la réponse. Apporté une feuille. Et cela se passa crépuscule.
Ile ilifikaka ni kumangaribi, ni kusema kwa wakati ya magharibi.
Donc, Ici beaucoup de
Tunaweza kusoma hapa bintu mingi mu habari ya Noa.
Et nous venons de traduire une prédication.
Tunatokea kutumika mahubiri moya ndugu Branham kusema kuitafsiri.
Frère Branham veut
Ndugu Branham alianza kupenda kuonesha kusema kila mtu na ta kila mtu wa Mungu wote
chaque homme de Dieu a commis une ou plusieurs erreurs.
Alikuwa na kosa moya au makosa mingi, na alianza kuionyesha na nguvu yote kwa Joseph mwagano la Kale, na tuliona namna kanini ya nguvu, lakini Noa alikuwa ni mtu Sa shebote,
Était un homme ordinaire que nous tous. Effectivement, trop bu.
Na alikunuaka sana siku moya.
Même s'il est dit de lui qu'il
Hata kama banasema alianza kutembea na Mungu, alitembea na Mungu, Lakini alibakia mutu.
il a marché avec Dieu, mais il est resté un homme. Et il est dit ici,
Na banasema pa chapitre 9,
nous ne voulons jamais mettre en avant les mauvaises choses, mais
hatupendake kutangulisha bintu vibaya vya bantu, lakini sauti ya Mungu kunasema njuu ya Mungu.
Donc un homme de terre,
Mu chapitre 20 ya verset 9, Noa alianza basi kulima bulongo na aliotesha muchi ya vinyo.
Du vin,
Verset 21, wakati alikunywa vinyo alilewa
coucha nu dans
na alivula manguo analala pasho butupu pasho manguo mu nyumba yake. Munayua hii habari yote, tukuna mambo yote mbili muneno la Mungu, tukuna vya kimungu na tukuna ya kimutu.
Et frère Branham dans une prédication
Na ndugu Branham ekunaisema mahubiri moya na anasema hivi, wakati Mungu analeta mambo mkifupi yulu ya Abrahamu na yulu ya Daudi na yulu ya batumishi yake bote, hakuna kemeo hata moya aliweza kusema hiyo, Lakini Mungu ye alisema mpaka ile ilikuwa ya mafaa habari ya wokovu, ile ilitokea kwa Mungu, ile alileta njo ile Mungu ye moya sasa aliweka, alitosha peupe.
reproche ce qui était important. Que Dieu a conclu une alliance.
Tunaona sema Mungu alifanya agano na Noa.
Noé avait trouvé grâce auprès de Dieu une fois pour toutes.
Noa alipata neema kwa Mungu Mara moja kwa lote, Haikukwetu ya masiku fulani, lakini kwa lote.
Pour quelques jours.
Na basi kumbi tunaweza kusoma andiko yote, maandiko yote takatifu na kuvumbula ya kwamba Mungu
Eu pitié de ceux
alibashikilia buluma bale bote aliita, bale alifanyisha neema
qu'il a graciés et qu'il a pu bénir.
Na aliwezi kubabariki. Hii magharibi,
En regardant très brièvement
mkuangalia mkifupi mu maandiko,
une parole de l'évangile de Jean, septième chapitre,
kuku neno moya mu Injili ya Yohano mu chapitre yake 7, kwangu mimi inanenepa sana.
L'évangile de Jean,
Mu kitabu ya Jean, Injili ya Jean, Jean 7, niene kuandika ku verset 46, Jean 7 46.
Serviteurs répondirent,
Batumishi bakajibu, kama hakuna muntu
jamais un homme n'a parlé comme
anisha kusema sa huyu muntu Ivye kunasema.
pas. Cela se réfère à notre Seigneur et Sauveur
Hii ni ushuhuda yulu ya Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo,
qui était extérieurement un
ule mwili alikuwa mutu, alikuwa mutu
trouvé comme un homme, sans reproche,
bila kemeo, bila nkosa, bila zambi, Lakini bila kemeo, bila nkosa, bila zambi, njo vile alikuwa.
sans reproche, sans faute, sans péché.
Njo alikuwa ni beba nkosa yako na yangu, njo abebi zambi yako na yangu. Sasa hapa verset 45, batumishi bariluria ku bakuhani bakubwa na Wafarisayo na balimuuliza, balibauliza, jua nini mfunge mkwe naye?
Verset 46, les serviteurs répondirent,
Ku verset 46, bale batumishi baskari balijibu banasema, kamwe hakuna muntu anisha kusema sawa ile muntu kunasema.
Ils devaient mettre la main sur lui, s'emparer de lui, car la conversation circulait déjà parmi le peuple.
Balipashi kwenda kumfunga, kumbamba, juu Mambo déjà inaanza kutembea mbantu.
Est-il vraiment le prophète?
Asema huyu eske njo nabii?
Dans Jean 1,
Tulisoma akuyakawia mu Jean 1 kusema Yohana alisema mimi shina ule nabii.
Moi de lire ici tout de suite.
Muniruhusu nimisomee kwa haraka pale pale namuna Bayuda balishikia ile kufuatana na neno.
Jean 7, verset 40.
Jean 7 verset 40.
Certains parmi le peuple
Na bantu kachikachi ya nkunji balishikia hii masauti
paroles disaient
balianza kusema huyu hakika Njo nabii, njo ule nabii, hapana nabii wote, lakini ule nabii.
vraiment le prophète. Pas un, mais le Dont Moïse
Nikusema ule Musa ambayo alitanguliaka kushuhudia, nabii Sami
le suscitera.
Mungu atamulamusha katikati ya bandugu yenu. Verset 41.
D'autres disaient
Bengine balianza kusema ni Kristo, bengine balianza kusema eske Kristo atatokea ku Galilaya?
Bien sûr, la réponse arriva au verset 42.
Verset 42 jibu inafika sema andiko shilisema Kristo atatokea mu uzao ya Daudi Na mumukini ya Bethlehem mule Daudi alikuya Alikuyaka na pale kulikuwa kutengana kukabulana kwa ajili yake juu bengine katikati yabo banaanza tafuta kumbamba, lakini akukwe ule aliwezi kumbamba.
Localité de Bethléem. Verset 43. Ne savait-il pas qu'il était né à Bethléem?
Eske bakuyuwake Asema alizalikwaka ku Bethlehem?
Cela leur avait-il
Eske ile baliisabu? Hapana, baliiwaka.
Mais soudain,
Lakini pale pale alionekana ku Galilaya juu neno la andiko litimizwe
parole de l'Écriture Zabulon et
sema Zabulon na Neftali, Galilea ya watu wa mataifa banaona mwangaza mkubwa.
S'accomplisse.
Ilifaa ile itimizwe.
Oui,
Kisha banasema mutafute mwe benyewe Kama ku Galilea na kunatokaka banabii.
de la Galilée.
Jean 5 verset 52. Kulikuwa achanisho katikati ya fashi alizalikia na kula alionekania na kula alitumikia utumishi yake
Lieu de sa naissance, les villes où il allait
na mamuji mule aliwezi kwenda kufia. Ilikuwa ni mambo ya kuachana na mumawakati ya kuachana, abakuelewe ya kwanza, ya pili au ya tatu.
la première, Ils n'ont pas compris sa naissance,
Habakuelewe kuzalikwa kwake, habakuelewe utumishi yake, habakuelewe kusulubishwa kwake na lufu yake.
Encore moins. Et en tout cela, l'Écriture
Na pale muyile yote andiko ilitimizwa mbele za macho yabo, na kuzalikwa kwake na kazi yake na lufu yake na ufufuko yake na kupanda kwake kumbingu na yote.
sa montée au Cela restait caché.
Sasa ile hata vile ilikuwa ni kufichwa mbele ya macho yabo.
Ces précieuses paroles
Sasa hii masauti ya bei hapa katikati ya bantu
ceux et même parmi les
kulikuwa bantu hata katikati ya bale baskari balitumaka juu bende bakambambe.
Verset 45.
Bale baskari bakajibu mu verset 46 banasema kamwe leka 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 akuya kwaka muntu ekunasema sa huyu muntu huyu.
N'a parlé comme Il s'en était déjà trop pour eux. Il se
Kwabo biliebenea balishirika balivurukwa ndani.
Dit ici au verset 47.
Banasema ku verset 47 sema namwe aske namwe munapotea namwe animipotesha.
Il ne s'était pas laissé égarer.
Abakupotea abakujachilia bawapoteshe.
Entendu
Balishikia mutu ekunasema Vila kuya kwaka muntu atamu anesheka kusema.
un homme. Les paroles leur sont allées droit au
Masauti ilibafika mumaro.
Bien qu'ils aient été envoyés pour
Hata vile bali batuma njo kwenda kumufunga, ile masauti alibonesha Ule muntu ye alibafunga bo.
qui leur avait l'homme s'est emparé d'eux. Droit au cœur.
Ile masauti ilibafunga na ilibabamba na balisema kamwe hakuna muntu atamwonesha kusemaga sa huyu muntu bilibenea.
Au verset 47, les pharisiens
Ku verset 47 Wafarisayo wakawajibu, eske na mwe munijachiria nimivuta mwanimipotesha? Ku verset 48 eske kuku shefu au mufarisayo ule anaya na mwamini?
soient venus à croire en lui, Ils étaient fiers que les pharisiens
Balikuwa na fieri vile bafarisayo na bashefu abakumwamini.
pour eux un certain
Kwa bobo ilikuwa ni hakikisho, ni kuwina
pour les gens ordinaires.
Kwa bantu aba bantu betu aba baraka ilikuwa ni yabo bo, mambo ilikuya ingine, balianza kupenda kumushikia, balianza kwenda na baliyuwaka kusema mwikinwa munatoka masauti ya bujima milele, masauti ya wokovu, ya baraka, Ya ukombozi, ya matunzo.
Et savaient Aurait-il parlé une fois?
Ni fwashi kani aliwezaka kusema, ni fwashi kani aliwezi kusema papuse Kile bantu balianza kutafuta bapate?
Ce qu'il souhaitait. Ce qu'il souhaitait.
Ni nani alipusa kupata bila alianza kutafuta wakati yeye alianza kusema? Yeye alianza kusema kama sauti paka ya mzuri, na alianza kusema paka wakati ya mzuri mu Jean 7 verset 49.
Ce vulgaire peuple qui ne connaît pas.
Ni aba bantu bapondoki bashokuyua sheria sema balaniwe.
Donc se référant au peuple. Non.
Balianza kusema njo abantu. Hapana, abako bene kulaniwa, balikuwa bene kubarikiwa ku macho ya Mungu. Bale ile Mungu anabariki inabakia ni kubariki. Ile dunia inatupa, Mungu anaichakula, Mungu anaibebe inakuwa yake. Mungu kunafanya vya kuachana na bile bantu bobe kunafanya, bile bantu banalani, Mungu anibariki.
Ils pensent.
Ni bantu bonjo abaishikie bo banawazia sema bile bekunafanya biko sawa. Hapana, ni kile Mungu mwenyewe anafanyaka njo kiko sawa.
Tout le reste ne compte.
Hivi vingine Abikonte.
Comment cela est-il dit ici en face?
Bani sema je hapa?
Verset 49.
Verset 49.
Seulement ce vulgaire peuple.
Asema ni nkunji ya bapondoki abayue sheria.
Chose de la loi.
Pengine bakuyue bintu mingi mu sheria, lakini balikuwa na boka, Baliheshimia ule alileta sheria mu ya boro, baliongopa ule mwenye aliletaka sheria mu mioyo yabo, na balielewa maana ya sheria ya kusema malako ya neema na ya masia bali ilikuwa nisha kuandika mu sheria.
Ils ont craint législateur. Comme Paul l'explique plus tard.
Na mpaka vile Paulo anaisema kisha sema kuna mtu hata anaweza kuokolewa kwa sheria.
C'est évident.
Ile ni hakika.
Que les hommes placé leur confiance
Njo mpaka vile bantu baliweka tumaini yabo ndani ya Bwana.
Seigneur. Maintenant, après que déclaration,
Na sasa kisha hii msemeo ya makali na balilani bantu,
la malédiction a été prononcée, nous lisons au verset 50.
Tuko nasoma ku verset 50.
Pardon, verset 50.
Jean 7 verset 50.
Était venu
Nikodem ule aliendeka kumwona Yesu bushiku
et qui appartenait à leur parti.
Na alikuya na yeye ni Mfarisayo, alisema basi verset 51: eske sheria yetu inekalake kuna hukumu muntu mbele ashe kumushikia, kumuuliza Na kuona nkosa yake kuwapi?
Établit sa culpabilité. Ils lui répondirent, tu aussi originaire, Cherche donc
Bali mujibu, eske we na we uko Galilaya? Angalia, tafutisha na utaona sema hakuna nabii hata moya anatokeaka ku Galilei.
Il n'avait pas besoin de beaucoup apprendre, ni de
Ashikwe na mafaa ashikie bya mingi au afunde bya mingi. Sauti ya Mungu nabii Isai alikuwa anisha kuisema mu chapitre 8 kumwisho Na kufatana na chapitre 9 kumwanzo.
chapitre 9. Ésaïe, où la lumière brille,
Mule banasema mwangaza itangaza wapi, Na bale bote beko naishi mungiza bateiona.
vivent dans les ténèbres. Ils s'en prirent aussi à Nicodème,
Hapa. Bali mutombokia tena Nikodemu,
un enseignant.
Alikuwa naye mwalimu katikati yabo.
Il dit en s'incluant,
Bali muonesha, bali mukumu.
Est-ce que notre loi condamne?
Alisema
C'est pas votre loi, mais il dit,
Aliringisha mwenyewe mkunji ya Bafarisayo, anasema eske sheria yetu inikalake kuna hukumu muntu mbele ashikumshikia?
Aussi la réponse. Qu'est-ce que cela doit nous dire ce soir?
Na alibapa jibu ni nini itatufundisha shei magharibi? Muntu bya kweli ule anashikia na anaelewa mahubiri ya Bwana mwile wakati Ilimufika kuroho, alisema, atasema
Pris à cœur. Dira, dira et confessera.
Na atakiri.
Jamais nous n'avons entendu cela.
Kamwe
Jamais.
Hatuyashikiaka hii, ni Bwana yemoyo. Bwana yasemaka akuya Bwana ayasemaka hivi muima nyakati yote inapita.
Mais
Sa bantu banaweza bengine kuya banasema, oh, ni paka bafulani na bafulani njo banekala bena bashikia. Tukwe katikati ya bale hii masauti ya Bwana kwabo ni ya bei.
Pour qui les paroles du Seigneur sont
Tukwe bantu bale masauti ya Bwana ni ya bei ya thamani, ni bei sana.
Aussi dire jamais.
Tunaweza naisha kusema kamwe hii masauti hakuna muntu hata moya anaishaka kuisema. Sasa hivi huyu muntu unaisema.
C'était Dieu en
Ilikuwa ni mambo kani? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Mungu ndani ya Kristo, ilikuwa ni masauti ya Mungu.
De Dieu ne sont pas dans une autre langue, elles sont dans notre langue.
Hakika masauti ya Mungu haina mulugha ingine, iko paka mulugha yetu. Ba mingi banaweza sema kama Mungu yuko nasema atasema mulugha ya kumbingu. Hapana, Mungu alimsumbulisha Noa mpaka saa muntu wote vile aliwezi kumsumbulisha, na Noa alishikia byote.
Parlé à Abraham de manière
Alimsumbulisha Abrahamu juu Abrahamu ashikie, alimsumbulisha Saul juu ashikie.
Saul de manière
Mungu anasemaka kwa muntu mu malugha yote kufuatana na hitaji ya ile wakati.
à l'homme dans n'importe Mais celui qui a entendu et reçu son discours pourrait constater
Sasa ule alishikia na anapokea ile Mungu alisema, ataona chanisho na atasema
avec ces gens.
Asema na aba bantu kamwe hakuna muntu muntu anisha kusema sawa huyu muntu hivi kunasema.
Un homme n'a pas cet homme, Il ne savait pas encore
Ashikuyu wake alikuwa nani, abakuyu wake alikuwa nani, lakini maro yabo baliona achanisho.
Ce n'était pas des paroles
Haikukuwe masauti ya kulalamika au kusema mzuri sana, lakini bila alianza kusema haikuwe mafundisho ya yulu sana, elimu ya yulu, ilikuwa tu ni ya teketeke, me sauti ya Mungu.
élevées, ce n'était pas la Notre
Na ndugu Branham ekunasema Bwana wetu ashikwe na msemeo hii matamko ya yulu ya elimu ile aba beheshimiwa banekalaka beko nasema, ye alikuwa na msemeo ile bantu bote banaweza kumushikia
dans la rue.
Bamunjia.
Et c'est pourquoi, Frère Branham, les érudits
Njo kwa maana ndugu Branham ekunasema aba bote bakufunza bale bote balifundaka msemeo ya kisavant baliona nguvu sana kutafsiri ile Yesu alianza kusema,
appris un langage traduit les discours de Jésus. Parce que dans leur érudition,
juu muile elimu yabo
ils n'ont pas du tout trouvé certains mots
hawakupate matamko vile alianza kuisema.
De l'ancien araméen.
Bari ari banaweza kusema balishiriki, banabeba Aramea ya zamani na ya sasa, banaweza kusema vyote bile banapenda, lakini Mungu eko nijifunula munyenyekevu yote, ekunasema na kutenda munyenyekevu yote, lakini hii neno lake ya unyenyekevu iko na uwezo na nguvu moya na kupita masauti yote ya baba kubwa ba kielimu, haina na uwezo, haina na nguvu hata moja, ikubule.
Parole de tous les
Lakini sauti ya Mungu wetu, ya Bwana wetu, njo mule mku uwezo ya Mungu, Njo mule kunaonekana na bantu bale balimwamini baliona achanisho.
manifesté. Qui ont là, Ils en avaient en effet entendu beaucoup, mais lorsque
Juu balishikiaka bya mingi, lakini pale Bwana sasa alianza kubasema, kubasumburisha, baliona achanisho na balisema kamwe kamwe hakuna muntu anesha kusema sawa huyu muntu hivyo kunasema.
jamais un homme Qu'en est-il pour toi?
Sasa we kwako bikuje na kwangu minjwa hii neno la Bwana?
Perçu la différence?
Eske na shetu kuna vumbule la chanisho? Juu minamini kusema Mungu anatusumburisha
En ce temps.
moyo wakati
Et cela par sa parole,
na hii kwa neno lake ila lifunula, alituonesha mapenzi yake pashoshi kumombayo, pashoshi kufahamu ni nini alipenda
il nous a fait connaître sa volonté lui demandions, sachions de faire
kufanya
avec nous.
Na shei.
Chapitre 8,
Banasema umu mu chapitre 8 ya Jean 8 verset 12, Yesu alibonesha sema mi njo nuru ya ulimwengu, ule kunenifuata shitatembea mugiza, lakini atakuya na nuru ya bujima.
Jean 8, verset 12. Leur parla de nouveau, disant, Je suis la lumière du monde. Celui qui
Verset 13.
Tu rends témoignage de toi-même.
Wafarisayo walimuonesha sasa, wanasema wewe huku naleta ushuda njuu yako wewe moyo, hii ushuda yako haina ya kweli, ilikuwa ni ya ole sana.
Aussi toujours autour de
Vile Bwana kumpembeni yake kulikuwa paka bantu bai namuna hii, bale bo balianza paka kumkata lulimi, kumkata sauti, Bo abakwezi kuikala kimya, bashikie kubile kunasema, batulizani bashikie.
ou d'une autre. Qu'il n'est qu'un public qui
Iliwezi kuwa mzuri akwe hata na bantu bale beko nampokelea, banampenda, beko nashikia masauti yake, lakini na yeye ilifaa yapite bantu bai namuna mwile wakati. Mu Jean 8 verset 15 anasema mwe muna hukumu mkimwili, Lakini mi mishukumu muntu hata moya. Verset 16, hata kama mi na hukumu, hukumu yangu ni ya kweli, juu mi mishina mi moya, lakini Baba yangu ula alinituma eko na mii.
Je ne suis pas. Mais avec moi, il y a celui qui. Verset 17.
Verset 17, ni kuandika mu sheria yenu
Que le témoignage de deux personnes.
kusema ushuda ya Ushuda ya bantu mbili ni ya bya kweli.
Je témoigne
Verset 18, niko na shuhudia njuu yangu na Baba
qui m'a envoyé témoigne aussi
ula alinituma na yeye eko na shuhudia njuu yangu.
de moi. Le verset 19, il lui alors, ton père.
Verset 19, balimuuliza basi, Baba yako iko wapi?
Jésus répondit, vous ne connaissez ni moi,
Yesu akajibu, amuniyuwe ni au ni miye wala baba yangu. Kama muliniyua, muliweza kumuyua na baba yangu vile vile.
Ceci est en accord avec la parole.
Hii inambatana na ile neno, ula anayua mwana anayua na Baba,
Connaît le Et avec la parole, celui qui me voit.
Na hii neno ula ananyona anaona Baba.
Et avec les nombreuses paroles
Na hii maandiko ya mingi ya maandiko takatifu
que révélation par l'Esprit de Dieu.
Yote ni ufunulo tu kwa roho ya Mungu.
Les hommes n'ont pas pu le Parlait de son père demandait, et il lui demandait, mais qui est
Bantu hawakuwezi kumwelewa. Alianza kusema njoo baba yake, na balianza kuuliza, balianza kumuuliza baba yako kumbie iko wapi ule baba yako? Verset 19 anajibu, Amuniyuwe miye na baba yangu mwenyewe amumuyuwe.
mon père?
Kama muliniuwe mulipashi kumuyua na baba yangu.
Au verset 20, il prononça
Verset 20 alisema hii masauti wakati alianza kufundisha
caisse des offrandes dans le temple et
karibu na shanduku ya matoleo mwekalu, na kukwe muntu hata mwaliweza kumbamba njuu wakati yake ilikuwa yafika.
L'heure pour tout doit être là.
Wakati njuu ya byote inafaa ibifiki, njuu ya kazi yake, njuu ya tendo yake, njuu ya lufu yake, njuu ya ufufuko wake, njuu ya kupanda kumbingu.
Comme il a dit autrefois,
Mpaka vile alisemaka mwile wakati asema, wakati yenu mwene kala paka tayari, mi saa yangu yafika.
Dieu a fixé un temps
Hapa Mungu alishakuweka saa juu ya kila kitu.
À son peuple.
Mahubiri yake kwa bantu yake inekalaka ni mambo mwa ya upekee.
Et c'est aux siens qu'il a
Ni kwa bake njo kuneboneshaka, anasema mwe ilimipewa mufahamu masiri ya ufalme ya Mungu.
Quand je pense au
Wakati niko nakumbuka mafumbo ya mingi ile Bwana aliweza kusema
Et comme une énigme, il a exposé le contenu
na sawa fumbo alionesha bantu
autant avant, après qu'avant.
Barionekanaka sa baliyuwaka mbele kisha tena kisha, lakini ye alibonesha banafunzi yake, anasema kwenu mweli mipewa mufahamu ma siri ya ufalme ya Mungu. Kuku mabintu ya mingi bya siri biku mahubiri ya ndugu Branham sawa mu Musa, lakini jibu ya ile mafumbo haina ndani yako wala ndani yangu, iko lapatikana ni paka ndani ya ule alifunga ile siri ile, ule alificha yenju anaweza kuifunula.
La solution seulement en celui
Munayua mzuri kusema Mungu alikuwa mwenye kufichama ndani ya Kristo na alijifunula kwa bale balianza kumwamini yeye, bale balimwamini.
Caché.
Alikuwa mwenye kujificha, kisha alianza tena kujifunula, mwenye kujificha kwa bengine, mwenye kujifunula kwa bengine. Kwa bengine baliamini, bengine habakumwamini. Njo paka vile na leo biku nafanyika tena. Hapa anasema tena,
Et je voudrais déjà en venir à la conclusion.
Na mimi napenda déjà kumaliza.
Alors, il dit,
Ku verset 23 alisema mwe muko ba hapa chini, Mie niko wa kule yulu.
vous êtes, je suis d'en haut. Vous êtes de ce monde.
Mwe muko ba mwe dunia,
Moi, je ne suis pas.
Mie mimi shina wa mwe dunia. Ni verset 23. Verset 24, jo kwa maana mimi nimeonyesha, milimionyesha
Vous mourrez dans vos péchés,
muko na kufwa mu mazambi yenu,
car si vous ne croyez pas que je le suis,
juu kama amwamini ya kwamba mimi niko, muko na kufwa mu mazambi yenu.
J'ai remarqué à quel point
Miliona ni mnamna kaniku ya mafaa sana kusoma maverse tena kisha juu Bwana wetu alisema ku verset 21,
quelques versets de plus, car puis il leur dit à nouveau, je
kisha alibonesha Verset 21, mikunenda mutenitafuta na mutakufa munzambi yenu, kule mimi kunenda hamwezi kufikako.
Chercherez et vous ne me Là où je vais, vous ne pouvez pas. Mais nous remarquons qu'il
Verset 20, ni verset 21. Na tunaona kusema aliendelesha kisha ashikwache tukupoteza matumaini, ashikwache, ashikwekee, ashikufungule pa bantu kuchomokea,
ne laisse pas un désespoir généralisé en parlant de tout, en parlant de tous. Il dit, mourrez dans votre péché, mais il comme nous venons de lire, que seuls ceux qui ne croient pas que c'est lui,
ashikuseme paka sema mkufe manzambi yenu, lakini alitakatisha paka vitu kusoma ni paka bale abamini kusema ni ye,
qui ne croient pas qu'il est, mourront dans leur péché, qui ne croient pas parce qu'il est, mourront dans leur péché, dans leur incrédulité, parce qu'ils n'ont pas cru en lui.
bale abamini akusema njo yeye, njo ye, ye ni niko, njo bale batakufwa mu mazambi yabo, batakufa mukutokuamini kwabo, njo abamwamini ye, abamini asema njo ye, abamini kileko.
Ils n'ont pas cru en ce qu'il est. Nous l'avons entendu tant de fois de la bouche du frère Branham, la foi vient de Dieu.
She tulimushikia, tulishikia mara mingi mkinwa ya ndugu Branham kusema imani inatokana kwa Mungu na ikuna na sauti ya Mungu njo ikuniumba.
Elle est soutenue par la parole de Dieu. L'incrédulité vient de l'ennemi qui veut éteindre la parole.
Kutokuamini kunatokea ni kwa adui ule kunatafuta kujimisha neno na
Et nous priver, toi et moi, de cette foi et la détruire.
kutunyang'anya,
Nous ne pouvons nous empêcher de prendre pour modèle toutes ces hommes qui ont cru ce que Dieu leur a dit.
kutuima ile imani na kuyalabisha ile imani. Hatuwezi kukosa kubeba mfano aba bantu bote balitutangulia na baliamini.
Noé a cru ce que le Seigneur lui a dit et il a agi exactement selon l'ordre.
Noa aliamini ile Mungu alimuonesha na alifanya paka vile Mungu alisema,
Et il a vu de ses propres
na aliona na macho yake kutimilika kwa ile Mungu alilakaka.
l'accomplissement de ce que Dieu avait promis. Il vit les moqueurs prendre fin, les méchants périr, et il vit Dieu, dans sa fidélité, avait respecté son alliance et sa grâce, non seulement en parole, mais en acte.
Aliona bakuchekelea mwisho yabo, aliona bantu babaya vile banakufwa, aliona namna gani Mungu muaminifu yake aliheshimia agano yake na neema yake, haina bule masauti lakini na matendo.
Et c'est pour la même eau, et c'est par, pardon, c'est par la même eau, d'autres ont été noyés,
Na ni paka kupitia ile mai moya moya bengine bale balikufa mu ile mai,
c'est par la même eau qui a été emportée en dessus, au-dessus du jugement.
ni paka ile mai moya moya njo ilimunyangula ye, inamubeba yulu ya ile hukumu.
C'est cette même eau qui a été fatale aux infidèles, aux incroyants, aux incrédules, et qui les noyés,
Njo ile mai moya moya ile liua bale bakutokuamini, bale bakichwa musumari, bale batenda zambi, na ilibaua bote. Njo ile mai moya moya ili munyangula Noa na shanduku
c'est Noé et l'arche. La même eau.
ile mai moya moya ilinyangula ile safina, haina mai ingine.
Côté d'une, donc pour les uns la mort et pour les autres la vie.
Kwa bengine, kwa bamoya lufu, kwa bengine bujima.
Paul dit, pour les uns nous sommes une odeur de vie, pour la vie, pour les autres, une odeur de mort pour la mort.
Paul eko nasema kwa bengine tukuna harufu ya bujima, bengine harufu ya lufu. Njuu ya lufu ni nani anaweza kuitayarisha?
Ce n'est pas celui qui décide de la mort et de la vie.
Ni paka ula nekalake kuna beba mpango njuu ya bujima na lufu.
N'était pour les enfants d'Israël
Shijo paka vile na kwa batoto wa Israeli na kwa bantu bale jeshi ya Misri,
ou l'armée d'Égypte, la même mer Rouge que le peuple de Dieu a traversée et sur sec a été fatale aux Égyptiens, les ensevelis.
ile bahari mwekunda moya moya, ile taifa ya Mungu ilitambuka mwakukauka, ile fashi moya moya iliua ba Misri, ilibajika bote.
Pour les uns, c'est un chemin de vie avec Dieu parce qu'ils ont cru à sa parole et l'ont suivi.
Kwa bamoja ni njia ya bujima na Mungu juu baliamini neno lake na balimufuata, lakini kwa bengine
Et pour les autres, qui les ont poursuivis et leur
bale balibafuatilisha ilibafuanisha bibaya sana, ilikuwa ni njia ya lufu, na bote balibajika, bali mai ilibameza.
et ils ont été ensevelis dans la mer. Les mêmes qui ont fait périr les incrédules
Ile mai moya moya iliua bakutokuamini, njo ile ilimunyangula Noa, ilinyangula safina na byote bilikuwa musafina.
emporté Noé, l'arche et tout ce qui s'y trouvait. Nous pourrions maintenant 2 Pierre 3,
Tunaweza kwenda mu 2 Pierre,
pardon, passer à 2 Pierre 3 où Pierre fait référence à toutes ces choses, mais le temps est écoulé.
tunaweza kwenda mu 2 Pierre 3. Mule Pierre eko nasema pa mambo, lakini sasa inenda sauti ya Mungu iko na bei sana, nami kunimionyesha ikuye Mungu pala alisumbulia na Noa na Musa au na Abrahamu.
Je dis, le Seigneur s'adresse à Noé, qui s'adresse à Moïse, qui s'adresse à Abraham. Si ici la foule a dit, jamais un homme n'a parlé comme cet
Kama hapa nkunji iliwezi kusema kamwe hakuna muntu anesha kusema sa huyu muntu hivyo kunasema.
parle. Si nous pouvions demander aujourd'hui à Noé ce que tu as ressenti lorsque le Seigneur t'a parlé.
Kama tunaweza kumuuliza leo Noa kila alishikiaka wakati Bwana alianza kumsumbulisha, kama tuliwezi kumuuliza Abrahamu kila alishikiaka wakati Bwana alimsumburishaka na alikupa malako.
Si nous pouvions demander à Abraham ce que tu as ressenti lorsque le Seigneur t'a parlé et t'a fait la promesse. Oh, quel témoignage nous
Oh, ushuda kani tutashikia
entendrons dans la gloire, nous entendrons la gloire de tous ceux qui ont entendu la parole de Dieu.
mutukufu, tutashikiaka bale bote balishikiaka sauti ya Mungu.
Mais il n'y aura pas de témoignage plus grand que celui
Lakini mimi nimeonyesha hakutakuwa ushuda mkubwa kupita ya hii wakati.
de ce temps. Dieu a résumé Ce qu'il a dit
Mungu Alifanya yote ile alifanyaka mwakati ya Noa, mwakati ya Musa, mwakati ya manabii, mwagano la kale na mwagano jipya. Mungu alifanya yote muima siku tena yetu.
Peut-être Noé ne savait-il
Pengine Noa aliiwaka ni paka ile Mungu alimoneshaka.
ce que le Seigneur lui avait
Musa aliiwaka ni paka ile Mungu alimoneshaka. Abraham aliiwaka ni paka ile Mungu alimoneshaka. Sasa shi bale tukunaishi kumwisho wakati, tunaweza kuyua na kushikia yote ile Mungu alioneshaka banabii bote, bamitume bote, yote ile aliboneshaka.
pouvons savoir
Kama
un homme a parlé comme lui.
Hakuna mtu anisha kusema sawa huyu mutu. Oh, hii neno ituguse mumaro, ituingie ndani na tuseme Bwana,
Et que nous disions, Seigneur, nous ne sommes pas dignes de tes,
hatustahili masauti yako, Hatustahili masauti yako.
tes paroles. Tomba mort.
Un Jean Yohano moya alianguka pa uso yake sawa mufu, na Bwana alimonesha asema, ushongope ni mii mujima, mili kufwa lakini niko naishi milele yote.
Que le Seigneur nous rende vraiment grand ce soir.
Bwana A tukomeshe magharibi kusema ni ye njua nitusumbulisha.
Qui nous a Nous avons peut-être vu une enveloppe humaine.
Pengine tuliona ni muntu moya mbele yetu Na tulisema Mungu alituma nabii, lakini nabii ashiwezi kusema kintu wala kufanya kitu ye moya, isipokuwa Mungu, Isipokuwa Mungu aseme kupitia ye na atende kupitia ye.
A envoyé un prophète. Dieu ne parle pas. Nous n'avons pas seulement entendu nous avons
Na kumbi hapa haina muntu tulishikia, ni sauti ya Bwana tunashikia mwe wakati.
Et avec David, nous entonnons le psaume.
Na Daudi Tukunaimba izaburi ile tulishikia kumwanzo.
Il va si profondément, je l'ai souvent dit.
Ikuningia mupana ikwamba mazaburi
Que les psaumes décrivent la situation,
ikunaonesha mambo ya maisha ya kila mtu, ikwe nani, Ni nini nakufikia au ni wapi kunenda au kulo unabakiria.
peu importe tu entres où tu vas.
Kama kunasoma mazaburi utapata fashi moya mambo moya yako wewe na mimi tapata yangu mii.
S'applique
Mazaburi ni mambo moya ya upekee ya bei ikuna endekea kila muntu mu maisha yake, na tukunampikia Bwana wetu aksanti vile tunakalaka tukunapata masauti ya kutukankamisha, ya kutuyenga, ya kutupa nguvu, mpaka vile bilikuwa mwakati ya Noa, njo mpaka vile bikunafika pa sasa. Mungu kunaokola na Mungu kuna kinga. Mungu atafanya mbele ya mahukumu kuanguka, tutengia
En Christ, protégé.
ndani ya Kristo Na tunaweza kukingwa kwa neema.
Jamais personne
Kama akuya kwaka muntu alisema sawa vile iye aliifanya. Itakuwa ushuda ya banabii bote, ya bamitume bote na ya bantu bote ba Mungu.
Tout le peuple de Mon témoignage
Itakuwa ushuda yangu na ushuda yako.
Que notre cœur
Moyo wetu ikwe iwake moto, iwake Na imushukuru njo imasauti mwi wakati mujina la Yesu, amina.
et qu'il le remercie. Oh, que tu nous as accordé par grâce.
Oh, kwa neema yako imangaribi hii unetupa neno lako. O Bwana, tukuna furaha vile tunalamusha macho kwako na imani
Et confiance.
Na tumaini, juu tunayua ya kwamba na shea netusumbulisha Mwi siku ya mwisho.
Dernier jour.
Bwana, atusifu mutu, lakini tunasifu jina lako. Haleluya! Juu unafanya bintu bikubwa njuu yetu bote, juu kwa maana tunakuya kwako na tunapenda kubakia muimani mpaka na pale utakuwa kutubeba mutukufu yako. Tunakuabudu na tunasifu présence yako, jua unambari uko hapa, uko karibu na taifa yako. Fanya munamona tutembee na weye sawa bantu bote ba Mungu balitembeaka na weye. O Bwana, njoo kutaka kwetu na kiu yetu. Haleluya! Sifa kwa nkondo hapa sasa Na milele.
Toujours. Sois avec nous maintenant quand nous
Kwa nasi bote wakati tukunachana, na utubariki tena kesho wakati tutapatana njuu ya kuletea sifa na kuabudu na heshima.
Dans notre foi,
Kuya Kuya majamaa yetu, o Mungu, kuya na majamaa yetu, o Bwana, tunakutolea yote, utufanye kwa neema. Tunakuomba Bwana, tunaomba hivi bintu vyote mjina la Yesu, amen.